Zaidi ya wanafunzi 96 wa vyuo na vyuo vikuu wanatarajiwa kunufaika na mafunzo yanayofadhiliwa na Benki ya Dunia kuhusu hakimiliki kwa gharama ya shilingi bilioni 6.5. Wizara ya Uwekezaji, Biashara na Viwanda inatekeleza mpango huo nchini chini ya mikakati wa ufadhili wa masomo ya kuimarisha ubunifu katika nyanja ya ikolojia. Mpango huo unalenga kuimarisha miundombinu kupitia ubunifu katika nyanja ya ikolojia kwa ushirikiano na wadau wanaounda viatamizi, vichapuzi na wanaotoa mafunzo ya kiteknolojia.
This platform is called the Career Support Platform, which has three modules: the admin module, the career scholarship module, and also we have the industry liaison. For us, we work with industries to create the attachment and internship programs.
We have developed a web app where you can monitor what is happening in the farm even when you are far away, and that means that even if conditions change, you can control them from where you are. We have also developed a plug and play system. So other than that farm, now we have gone commercial, or rather we are planning on going commercial.
So far we've captured about, I think, 35 projects, and all of the projects they're worth their salt. All of them will find a space within the IP system. And I think out of this exercise, many will now benefit from intellectual property rights, and now they'll be able to license some of the ideas if they don't have money to the big players, and they'll still benefit from it.